Yesu ni mwana wa Mungu, na sio Yesu peke yake mwana wa Mungu. Kwanza ieleweke, wanadamu wote duniani ni wana wa Mungu, lakini Yesu ni mwana pekee wa Mungu.
Naam, kweli.
Yeye ako tofauti na wengine. Lakini Qur'ani inasemaje? Nipe 601 Qur'ani. Hapa ndiyo mjadala inakuwa sasa.
601 inasema Suratul An'am, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Qur'ani. Hey. Yaani Qur'ani inasema Mungu ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana hali ana mke?
Inawezekanaje? Hali hapo ndiyo mjadala sasa upo. Maana Waislamu wanasema Mungu anawezekanaje awe na mwana hali hana mke? Sasa leo tunataka kuwaonyesha Waislamu Mungu anapatagaje mwana na hana mke. Nipe 2:10 Malaki.
2:10 kitabu ni cha Malaki inasema hivi: je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Hebu nipe hiyo habari. Inasemaje? Je, nani ate nani aliye?
Mungu, Mungu aliyetuumba
Kwa hivyo Mungu aliyetuumba tunamuita nani?
baba,
Na kama Mungu ni baba yetu, sisi ni nani kwake?
wanawe.
Sisi ni watoto wake. Maana Mungu sisi ni baba yetu, sisi ni watoto wake. Lakini swali ni je, ni watu wote ambao wanakubali kuitwa wana wa Mungu? Mwalimu wangu, hebu nipe 3:10 waraka wa kwanza wa Yohana
Na waraka wa kwanza wa Yohana 3:10 inasema hivi.
3:10 inasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:10 inasema hivi,
Ndiyo, inasemaje?
katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri,
Hey! Kwa hivyo katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa nani?
na watoto wa Ibilisi nao wa Ibilisi,
Kwa hivyo kuna watoto wa Ibilisi na watoto wa nani?
wa Mungu,
Kama hautakubali kuitwa mtoto wa Mungu, unakuwa mtoto wa nani?
wa mjomba Ibilisi.
Wa Ibilisi. Sasa tunauliza Qur'ani kwanza. Qur'ani inasema Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke, na Biblia ikasema watoto wa Ibilisi. Kwa hivyo Ibilisi naye ana nini?
Ana watoto.
Ana watoto. Tunauliza Qur'ani. Qur'ani nakubali Ibilisi ana watoto? 18:50 Qur'ani.
Inasema 18:50, nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini
Qur'ani tuliopoambiwa malaika ndiyo, maliza, alikuwa miongoni mwa majini Ibilisi,
na akavunja amri ya Mola wake.
akavunja amri ya Mola wake.
Je, namfanya yeye ni yeye na kizazi chake
Je, nani? Ibilisi. Kumbe Ibilisi ako na nini?
na kizazi
Na Mungu wa Waislamu hana mwana kwa sababu hana, lakini Ibilisi ana nini?
mke kizazi.
Kizazi. Sasa Waislamu, kama Mungu hana mwana kwa sababu hana mke, Ibilisi naye mtuambie mke wake nani aliyezaa naye hiki kizazi? Kwa hivyo kuna kibarua hapa nimeacha. Sasa ninakuja sasa kuuliza, kwa nini leo mimi kama Mkristo niseme ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Hebu nipe Qur'ani 2:121.
Qur'ani 2:121 Aya inasema hivi,
121 soma. Inasemaje?
katika wale ahli kitabu
Katika wale ambao wanaitwa ahli kitabu, tuliowapa kitabu Torati, Injili na kwanza vitabu ambavyo vinafaa kutumika hapa.
tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi dot dot dot.
Kwanza kuna kitabu kinaitwa Torati, kuna kingine kinaitwa Zaburi, na kuna kingine kinaitwa Injili, na kuna kingine kinaitwa Qur'ani. Nitatumia vitabu hizo nne kuonyesha ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu mtakatifu. Naanzia na Qur'ani. Qur'ani nakubali Yesu ni mwana wa Mungu tena mtakatifu. 19:19 Qur'ani soma.
Malaika akamwambia,
Huyu malaika anaitwa Gabrieli, Waislamu anamuita Jibrili.
hakika mimi
Hakika mimi malaika Jibrili
ni mjumbe wa Mola wako
nimetumwa na Mungu wako.
ili nikupe mwana mtakatifu
Kwa hivyo malaika ambaye anapatikana ndani ya Qur'ani alitoka kwa Mungu akapewa na Mungu mtoto ampelekee nani?
Mariam.
Kwa hivyo Qur'ani tayari ishakubali kuna mtoto aliyetoka kwa Mungu akaletewa Mariamu, tena mtoto mtakatifu. Sasa mtakuja Waislamu mtuambie huyo mtoto mtakatifu ambaye malaika aliletea Mariamu alitoa kwa nani? Kwa malaika ama kwa Mungu? Hiyo ni hoja yangu nimeacha. Sasa nauliza hivi Qur'ani una habari ya Kwamba Wakristo wanaruhusiwa kumuita Yesu mwana wa Mungu? Qurani 2:116, piga fafanuzi yake.
Inasema
Inasemaje?
Wakristo wanadai kuwa
Wakristo wanadai kuwa
wanamwita Isa mtoto wa Mungu
wanamuita Yesu mtoto wa Mungu Rudia tena, rudia tena.
kwa sababu kwa sababu kwa sababu eti Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao
Hey! Aha, katika Kwa hivyo Waislamu pamoja na Qurani wana habari katika vitabu vya Wakristo Mungu amemuita Yesu nani?
mwanawe.
Sasa Wakristo wakimuita Yesu mwana wa Mungu wamekosea wapi? Na Mungu amemuita mwanawe.
Sijaelewa.
Tunauliza Mungu, wewe Mungu ulimuita Yesu mwana wako wapi na lini?
Naam.
17:5 Mathayo, soma.
Umeweka swali mwalimu.
Yaani mimi naweka maswali ndani ya hoja.
Inasema
Ya yule atakayekuja mtamsikiliza atapita wapi, na mimi namuomba apite huko anapita. Soma andiko.
alipokuwa katika kusema,
Alipokuwa katika kusema,
tazama wingu jeupe likawatia uvuli,
wingu jeupe likawatia uvuli.
na tazama, na tazama, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu
Rudia tena, rudia tena. Hey! Sauti ikatoka katika lile wingu ikisemaje?
ikisema, huyu, huyu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ate nani? Ate nani? Ni nani? Aha. Aha. Kwa hivyo Mungu akasema Yesu ni nani?
Mwanawe mpendwa wake pendezwa naye, msikieni.
Alafu aliye maliza chini kuna mchuzi. Rudia tena.
Kasimu amecheka, anasema ni sadaka.
Ehe.
Msikieni yeye
Ehe. Kumbe yule anafaa kusikilizwa ni nani?
Yesu.
Sasa tunauliza Biblia, hawa Waislamu ambao wanakataa Yesu ni mwana wa Mungu wanaweza wakaingia mbinguni? 3:36 Yohana.
Inasema
Waislamu bila kuamini Yesu ni mwana wa Mungu, mbinguni hakuna mlango. Soma hiyo.
amwaminie mwana yuna uzima wa milele, yuna uzima wa milele.
Amwaminie mwana. Rudia tena. Maliza.
Asiyemwamini mwana, mwana, mwana hataona uzima.
Asiyeamini nani? Asiyeamini nani? Hata fanyaje? Na Waislamu hawaamini nani?
Mwana uzima.
Hawataona nini? Waislamu muaminini mwana leo mupate uzima. Mwalimu wangu, kwa sababu ukiamini mwana unapata uzima, na kuna watu ambao bado hawajaamini, wanatakikana wafanyiwe nini?
Na ndiyo, ndiyo.
Wakorintho wa pili 1:19.
Wakorintho wa pili 1:19.
19, soma hiyo.
Maana mwana wa Mungu, maana mwana wa Mungu, maana mwana wa Mungu Kristo Yesu, Kristo Yesu, Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu
Maana, rudia tena, rudia tena. Anaitwaje? Ate nani? Ate nani? Aliyefanyaje? Aliyehubiriwa katikati yenu.
na sisi, yaani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndiyo na sio, bali katika yeye,
Na nani mwingine? Aha. Aha. Na maliza. Bali katika yeye, bali katika yeye Kwa hivyo unatakikana ukiambiwa Yesu ni mwana wa Mungu, unasemaje?
bali katika yeye ni ndiyo. Yes sir.
Unasema yes sir. Ndio. Sasa tunauliza mwalimu wangu, tunauliza waliokuwa kabla ya Waislamu hawa wa Kiserian walijua Yesu ni mwana wa Mungu ama hawakujua?
Chamende. Ndio.
14:33 Mathayo, soma.
Aya 14:33.
Mathayo, soma.
Mimi naona raha duniani tu.
Yaani ni maandiko tu, mimi naomba Mungu mtu akuje apigane na maandiko. Hii si ya kweli, hii si ya kweli, ama akuje aseme hii sitaki, hii nataka. Soma andiko.
14:34.
Zile 33.
33.
Soma.
Nao waliokuwamo ndani ya chombo,
Nao hawa walikuwa pamoja na Yesu, waliokuwa ndani ya wakafanyaje?
chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe, hakika wewe, hakika wewe u mwana wa Mungu,
Wakamsujudia wakisemaje? Ati nini? Ati nini? Ni nani? Wa nani? Kumbe walijua Yesu ni nani, tena ni haki.
mwana wa Mungu. Hakika
Sasa kuna mtu anaweza kuja, hey, Yesu anaitwa mwana wa Adamu, Yesu anaitwa mwana wa Yusufu. Hiyo nafikiri nitakabiliana nayo baadaye, ama mwalimu wangu wenyewe atakuja kukabiliana na hiyo.
kabisa.
Hiyo ni ya mtu ambaye bado hajaelewa, ni mwanafunzi atakuja kufundisha. Mimi wacha nikae pale kwa mwana wa Mungu sasa, eh?
Safi,
Sasa tumepata waliokuwa ndani ya chombo walisema ya kwamba Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Tunauliza Yesu sasa, wewe Yesu,
Sawa.
Wewe ni nani? Na kama umewahi kuuliza nani alipita mtihani 13, 16, 13 Mathayo.
Ehe. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Ati nani? Ehe. Akaenda pande za Kaisaria Filipi,
akawauliza wanafunzi wake akasema,
akauliza wanafunzi wake akisema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu hunena kuwa mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
Ehe. Wakaanguka mtihani, wakaanguka mtihani, wakaanguka mtihani, wakaanguka mtihani. Rudia tena.
Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Ehe. Nyinyi wanafunzi wangu, nyinyi wa Kristo mnasema Yesu kuwa ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Simioni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo,
wewe ndiwe Kristo.
mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu aliye hai.
Ate nani? Ate nani aliye? Sasa tunauliza Yesu, Petro alipata ama alianguka? Maliza chini.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-yona,
heri wewe Simioni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia kuwa mimi ni mwana wa Mungu.
bali Baba yangu, bali Baba yangu, bali Baba yangu aliye mbinguni, mbinguni, mbinguni.
Ate nani? Ate nani aliye? Baba Yesu ako wapi? Baba Yesu ako wapi? Na mwili na damu haikufunulia nani?
Petro, Baba wa mbinguni,
Bali nani? Ukiona mtu anasema Yesu mwana wa Mungu, hajafunuliwa na nani?
na Baba wa mbinguni
Lakini wale wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, wamefanyaje?
wamefunuliwa.
Tunauliza Yesu, Yesu ni akina nani hawafai kukuita mwana wa Mungu?
Naam.
Marko 3:11 soma.
Maana watapita kwenye mitaa
Tunauliza Yesu ni viumbe gani ambao hawafai kukuita mwana wa Mungu? Teremka kwenye hizo viwanja.
na pepo wachafu
Na pepo wachafu
wa kila walipomwona
kila walipomuona
walianguka mbele yake,
walianguka mbele yake,
wakalia wakisema,
wakalia wakisema.
wewe ndiwe mwana wa Mungu,
Kumbe mapepo walimuita Yesu mwana wa nani?
wa Mungu.
Teremka chini.
Akawakataza sana, akawakataza sana, akawakataza sana
Ati akafanyaje? Ati akafanyaje? Kwa hivyo wale walikatazwa kuita Yesu mwana wa Mungu ni nani?
majini.
Ukiona mtu aiti Yesu mwana wa Mungu, yeye ni
Huenda ako na jini.
hapa kuna kitu tutaona sasa, kuna jini sasa. Tunauliza mwalimu wangu, majini wakati walipokatazwa na Yesu kumuita mwana wa Mungu walienda wapi?
Naam. Ehe.
Qur'an 72:1-4.
Walipigwa transfer.
Walipigwa transfer wakaenda kwa Muhammad. Soma andiko.
Inasema, mimi msomaji tu.
Ni msomaji tu.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini.
Sema Muhammad. Aha. Aje. Alafu aha. Na ujue hao ni majini eh?
Wameamini Qur'ani.
Wameamini nini? Kwa hivyo kitabu ya majini inaitwaje?
Qur'ani.
Kuja upinge. Twende.
Wala hatutamshirikisha yote tena na Mola wetu, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Hey. Aha. Nini? Utukufu wa Mola wa kina nani?
Wa majini, wa maibilisi
Utukufu wa Mola wa kina nani? Wa majini eh? Umetukuka.
kabisa.
Maliza.
Hakujifanyia mke wala mwana.
Hao. Kwa hivyo majini ndio wakasema Mungu hana nini?
Mwana.
Na hana mke, si ndio? Kwa hivyo ukiona mtu anasema Yesu si mwana wa Mungu, alifundishwa nani?
Naam. Na jini.
Tunauliza malaika sasa. Majini hawajui. Majini wanasema Mungu hana nani?
Mwana.
Tunauliza malaika, malaika, wewe malaika unasemaje? Luka 1:35.
Inasema, malaika akajibu akamwambia,
Soma. Malaika akajibu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Maliza.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo
hicho kitakachozaliwa
hicho kitakachozaliwa.
kitaitwa kitakatifu, kitaitwa kitakatifu, kitaitwa kitakatifu, mwana, mwana, mwana wa Mungu,
Rudia tena. Rudia tena. Nani? Ati wa nani? Kwa hivyo Yesu ataitwaje tena?
mwana wa Mungu mtakatifu.
Mtakatifu. Kama utakataa Yesu si mwana wa Mungu kwa andiko hiyo, useme si mtakatifu, usikie nyundo kwa kichwa.
Mtakatifu.
Mwalimu wangu, tunauliza sasa, tunaingia katika harakati.
Naam.
Unajua leo tumewaleta Waislamu kwa soko wasikie kwamba tunahubiri Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam. Wa Mungu.
Kama hawatasikia hapa kwa soko, tutaenda kuwakuta wapi?
Ehe.
9:20 Matendo. Soma hiyo.
9:20.
Matendo ya Mitume.
9:20. Nambari muhimu sana inasema, mara akamhubiri Yesu katika masinagogi
Hebu soma. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi.
kwamba yeye
Ati nani? Ati ni nani?
kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Ehe. Kwa hivyo watu ambao wanakataa Yesu ni mwana wa Mungu, tuwakute kule wanaabudu da.
Ndani
Kwa hiyo Waislamu walikataa kusikia hapa, tunaingia kwa msikiti ndani. Kwa hivyo msikilie hapa kabla hujakuja kwa msikiti, tunakuja hivi karibuni.
tunaofuata huko waseme inshallah.
Yaani kuna kijana mdogo amesema ni kama tutabatizwa. Mtabatizwa. Mwalimu wangu.
Naam.
Sasa tunauliza sasa Biblia.
Naam.
Biblia ati nani?
Biblia.
Biblia.
Naam.
Waliomsulubisha Yesu msalabani walirudi baadaye wakajua ni nani wamesulubisha.
Ehe. Ehe.
27:54 Mathayo.
27 inasema, basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye
54 Mathayo inasemaje? Yule akida na wale waliokuwa pamoja naye wakimulinda Yesu,
wakimlinda Yesu walipoliona tetemeko la nchi
walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika,
na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema,
wakaogopa sana, wakisemaje?
hakika huyu, hakika huyu, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Atarudia tena, rudia tena. Wa nani? Sasa leo kuja upinge Yesu mwana wa Mungu, uonekane unafiki wako. Mwalimu wangu, sasa mimi nataka tufanye kitu moja.
Naam. Sawa.
Tuulize Mungu.
Ehe.
Mungu, kwa nini siku ya leo tukaweka hii majukwaa, tukaleta hii masipika na tukaita hawa Waislamu?
Naam. Sawa. Ehe.
Kwa nini?
Ndio.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:12.
Waraka ni wa kwanza wa Yohana.
5:12, hiyo ndio faida. Msifikirie tumekuja hapa kucheza atapauka pakawa. Hapa ni injili ya kuokoa Waislamu, inaitwa Operesheni Okoa Waislamu. Soma andiko.
Yeye aliye naye mwana
Ehe. Yeye aliye naye mwana ana huo uzima,
anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu
asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
hana huo uzima.
Endelea.
Nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa muna uzima wa milele,
Nimewaandikia ninyi ili mjue ya kuwa muna uzima wa milele, nyinyi
ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu.
mnaoamini jina la mwana wa Mungu.
Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake.
Na huo haya tushamaliza eh?
Na
Watu ambao wana uzima wanaamini mwana wa nani?
wa Mungu.
3:16 Yohana. Nimalizia nikae nisikilize baadaye mwalimu wa Kiislamu kama atakubali tumbatize, lakini akiwa bado na shida tutarudi tu baadaye. Soma andiko ya mwisho.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu ili asifanyeje? Bali haleluya, Wakristo Waislamu takbiri, hamujibu.
Amen. Ilikufa.
Bwana asifiwe. Haleluya. Wakristo, Bwana asifiwe. Huyu ni mwalimu wa Kikristo, amesimamisha mada kwa dakika 19, kasoro moja iwe 20, lakini kwa sababu ya adabu hata 20 ya kumaliza. Sasa namlete kwenyu mwenyekiti wa upande wa Kiislamu, kisha awape mwalimu awaambie kama mwalimu wa Kristo amesema kweli. Karibu mwenyekiti mwenza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mada nafikiri mmesikia ya mwana wa Mungu. Sasa Muislamu naye anakuja aseme Yesu ni nani? Sawa? Namkaribisha Bwana Yusuf Dacha, amepeleka mzuri, lakini amekosea kidogo tu, karibu apotee mambo ya msalaba, hiyo bado.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu ambaye hazai wala hazaliwi, yupo, ni mkubwa na haonekani, ambaye amemiliki kila kitu, ni muweza asiyewezwa, ni mshindi asiyeshindwa, na yupo, ni mkubwa na anatakiwa kuabudiwa na watu wote. Tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Kiislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu kibinadamu, watoto wa Adamu, na sisi sote ni wanadamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza tuwashukuru hawa ndugu zetu kibinadamu kwa kuandaa hii mkutano ama huu mkutano ili tuje tujadiliane. Tunawapongeza sana na tunatoa shukurani kwenu. Kwa hiyo wenyekiti, mnaweza kubofya ili tuweze kurekebisha mambo fulani. Ama kweli huu ni msiba ugongao moyo, ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhuzunisha. Mwalimu mzima wa Kikristo amesimama hapa dakika 20 kupeana mtoto wa wenyewe kwa wengine, alafu yeye ana watoto wake hajapeana. Hatari sana. Akawaambia Wakristo Mungu wake huzaa, mpaka watoto wadogo Mungu wa Kristo anazaa. Na tunajua tabia ya kuzaa imepewa kiumbe mmoja tu, mwanamke. Huyu Mungu wa Kristo ni jinsia gani? Tena anatoka na koo, ametoa mishipa dakika 20 kuwaonyesha Wakristo Mungu anazaa. Sijui ya maternity ilikuwa Yerusalemu, sijui ni Kenya, sijui ni wapi. Alafu Mariamu ndio mama ya Yesu. Mariamu ndio mama ya Yesu, na Mariamu ndio amezaa. Amekaa na Yesu mpaka Yesu akaondoka duniani. Kama kuna andiko lolote ndani ya Biblia, na najua wamama ndio wenye kutoa majina ya watoto na wamama ndio wenye kuwafundisha watoto wao baba zao. Aje atoe andiko moja, Mariamu anamwambia Yesu, babako Mungu, kama usiuzushi. Sasa nimemfurahia na jambo fulani, na hapo ndio naanzia kwanza. Nimemfurahia sana na jaribu jaribu, maana unajua ana sauti ile ya kikanisa kanisa, huwa nampenda sana, maana Wakristo bila kunguruma injili haiendi. Huwa wanabadilisha sauti ili waweze kuwapoteza wale waseme huyu anajua sana. 3:36 Yohana, naanzia hapo mahali amewakoroga Wakristo na akawazika bila yeye kujua.
Mambo ya Yohana
Hey, twende mwanangu.
3:30 na ngapi hapo?
Na 6.
Inasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele,
Ndiyo, anayemwamini mwana ana uzima wa milele. Teremka.
asiamini mwana hatauona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Asante. Kwa hiyo wale wote wanaoamini kwamba Mungu ana mtoto wana nini? Wana uzima. Alivyo mjanja, ujanja wa kanisani, sio wa msikitini na uwanjani, kanisani. Hivyo ndio huwa wanaambiwa. Akasema eti mapepo 3:11. Ulijua nakuja hapo, ngoja nikufundishe Kiswahili.
Mambo ya Marko 3:11 inasema
Wakristo naomba munisikilize kwa makini sana, ili andiko mnasomewa vibaya.
3:11 inasema na
Twende nini? Pepo hawa ni wachafu, sawa?
pepo wachafu kila walipomwona
Ndiyo. Walimwona nani?
walimuona Yesu.
Hatukubali. Wapepo wachafu walimwona Yesu kwa macho yao na Yesu akawaona. Wakristo mnamwona Yesu?
Bado
Asanti. Mnamwona Yesu eh? Kwa macho yenu eh? Na mnasema Yesu ni mwana wa Mungu. Teremka na andiko.
walianguka mbele yake wakalia
Ehe. Tena wacha Wakristo hawaanguki. Hawa mapepo wachafu mpaka wanaanguka kwa ule yani heshima.
Wanasema Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mapepo wanasema Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wote grupu lao ni wapi? Kule wanasema wana uzima hawa.
Moja. Ni kundi moja.
Sasa akasema teremka chini nimfundishe kitu.
Akawakataza sana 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 wasimdhihirishe
Akawakataza sana wasifanyeje? Nini maana ya kudhihirisha?
wale wasitangaze,
Kudhihirisha wasitangaze. Si walitangaza na ikaandikwa?
ikaandikwa.
Kuna mahali Yesu alisema futeni. Kuna mahali Yesu alisema wamenidhihirisha, futa. Kwa hiyo alikubali kilugha, alikubali, ndio maana ikaandikwa tukasoma. Kwa hiyo mapepo walikubali Yesu mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo mbingu yao watakuwa pamoja. Hiyo tushafuta hiyo. Akaenda 72:1 Qurani ni nzuri. Hebu isoma mwanangu.
72:1.
Nzuri sana. Yaani wewe unafikiri Qurani iliandikwa ije itetee Ukristo?
Ai.
Qurani haiwezi tetea Ukristo hata siku moja.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Twende mwanangu. Safiri mwanangu.
Sema, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likisema.
Nini? Ehe. Safi. Ndacha elimu ya majini huna. Elimu ya majini huna. Ndio maana unasema eti majini wanazaa. Ndio, majini wanazaa, wanaoana, wanakufa. Wewe elimu hiyo huna. Uliza watu wenye elimu hiyo. Vile nyinyi mko makabila 140, mko 44, hata majini ndivyo hivyo. Wana serikali zao, wana shule zao, wana uongozi wao, kila kitu wanacho. Ndio maana alikuwa anamwambia Yesu imeandikwa. Ni msomi kukuliko wewe ndacha jini. Kwa hiyo wanaoana, wana kizazi. Wewe unashangaa. Angalia huyu. Soma mwanangu.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Ndio. Kundi moja la majini
likisikia lilisikia Qur'ani likisema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Ehe. Ndio. Ndio. Majini ni viumbe hawaonekani, waliona Qur'ani ni ajabu, itakuwa ndacha hapa na grupu lake.
Wapi babu?
Jini anasema Qur'ani ni ajabu, na Qur'ani ni ajabu mpaka kiyama. Sisi kama Biblia ndio ndacha atawezana nayo. Majini walisema ni ajabu. Ajabu yake ni nini? Teremka.
Inaongoza katika uongofu.
Ala, kumbe Qur'ani ndio inaongoza katika uongofu. Wale ni majini wanasema Qur'ani inaongoza, lakini ndacha anachoka. Angalia hizi vitabu vyote na zingine hajakuja nazo gunia. Ananunua vitabu vya Kiislamu, anachoka kubeba, alafu na motoni atakaa. Wewe nini adhabu? Ni kama vile unabeba kitu ambacho hakina faida kwako, ananunua pesa ni za kwake, anachoka mwenyewe, anakuja ati kuwafundisha Waislamu vitabu vyao. Ha? Usinichekeshe. Twende mwanangu.
Inaongoza katika uongofu.
Ndio.
Kwa hivyo tumeamini wala hatutamshirikisha yoyote.
Teremka. Ala, kumbe majini wote mwanzo walikuwa washirikina, wana miungu tatu kama kona ya sambusa. Na hiyo ndio imani ya Kikristo. Wakasema kuanzia leo hatutakuwa washirikina tena. Mtu akiacha ubaya ni vibaya. Kumbe walikuwa washirikina. Kilicho walichokimbia huko ni ushirikina. Teremka.
Hatutashirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Wanamshirikisha Mungu na nani? Na viumbe vyake. Twende mwanangu.
Na kwa hakika
Toa hiyo, mimi najua ulimwengu wa majini. Muislamu hawezi andika kitabu cha Ukristo hata siku moja. Ati unamuonyesha mwenzako, wekelea kwa meza, unafikiri tuko hapa kucheza. Twende mwanangu.
utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Ndio wanaamini Mungu ametukuka na siku zote Mungu ni wa kutukuzwa. Twende mwanangu.
Hakujifanyia mke,
Majini, kumbe Wakristo wanajua Mungu ana mke ndio anazaa, Mungu wao anazaa kwa sababu labda ana mke hawajatuambia. Na ukitaka tukuonyesha ana mke kweli, tuna maandiko ndani ya Biblia tutatoa, lakini hatuendi huko. Twende mwanangu.
hakujifanyia mke,
Ana mke tena alioa makahaba wawili Misri, wewe unacheza. Ndio maana anazaa. Twende mwanangu.
hakujifanyia mke wala mwana.
Twende. Kumbe kinachopingwa na majini kule walikuwa ndugu zake hawa ni wanaamini Mungu ana mke, ana mtoto kadhaa, majini wakapinga. Twende mwanangu.
Na kwa hakika wapumbavu, wapumbavu miongoni mwetu,
Ndio. Ndio. Kumbe wale ambao wanasema Mungu ana mtoto ni wapumbavu.
wapumbavu.
Sasa hapo hajasoma alivyo mjanja, hapo hajasoma. Inatosha wewe mtoto.
Ndio baba.
Akaenda 19:19 Qur'ani nzuri.
Haya.
Nilisema hivi, Qurani haikuletwa ije itetee Ukristo, imekuja kufundisha Wakristo. Soma mwanangu, alafu mimi nisomeshe sasa.
19, 19 nayo baba inasema hivi, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndiyo. Aha. Nini? Twende. Sasa akauliza huyo mwana mtakatifu alitoka kwa nani? Teremka.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yote
Nini? Kumbe Mariamu alimwelewa malaika kuliko Ndacha na grupu lake. Mariamu alimwelewa malaika kuliko Ndacha. Alimwelewa kivipi? Anauliza yule malaika, inawezekanaje nipate mtoto na hali mwanaume hajanigusa? Sio kugusa hivi, sijui mnanielewa nyinyi? Hajanigusa kwa njia ya halali na mimi si mwanamke mzinifu. Kumbe ukizini unapata mtoto, anakuwa wa Mungu. Ukioa mke wa halali ukimgusa anapata mtoto, mtoto anakuwa wa nani?
wako?
Mariamu alimwelewa yule malaika, lakini Ndacha kapakia tu 19, mtoto wa nani? Si wa Mariamu. Teremka na andiko.
Inaendelea kusema, hali hajanigusa mwanamume yote kwa njia halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Ndiyo. Ehe. Kumbe hata ukifanya zinaa unapata mtoto. Twende mwanangu.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndio tumefanya hivi, na hili ni jambo lilokwisha hukumiwa.
Nini? Safi. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Ehe. Safiri mwanangu.
Basi akachukua mimba yake
Hiyo mimba ni ya Mungu ama ni ya Mariamu?
ya Mariamu,
Akachukua mimba ya mzigo ashakabidhiwa ni wa kwa Ndio mke wako akiwa na mimba anasema mke wangu ana mimba, sio mimi nina mimba, mke wangu ana mimba.
yake ni wa Mariamu.
Ndio Mariamu akachukua mimba kenda zake, ni ya kwake na mtoto ni wa kwake. 3:45 Qur'ani, mtoto ni wa nani?
45 inasema baba mosmos kidogo,
Safiri mwanangu, sio mosmos.
watakimbia hawa.
Wakienda ndio vizuri.
Inasema 45 inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Safiri mwanangu. Nini? Ewe Mariamu. Mungu anampa Mariamu habari ya kumzaa mtoto bila mwanamume.
bali kwa kutamka neno tulitokalo kwake na kuambia zao kazaa pasina kuingiliwa.
Twende. Safiri.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, wa Mariamu.
Kumbe mtoto ni wa nani? 6:3 yo Marko.
6:3. Huyu si yule seremala,
Na usirudie rudie sana. Kumbe Wayahudi, Yesu ni Myahudi, wanajua Yesu ni seremala. Wakristo wangapi wanajua Yesu alikuwa seremala? Mkono juu. Kumbe hawajui. Twende mwanangu. Teremka.
si mwana wa Mariamu.
Wao Wayahudi wanajua Yesu ni mtoto wa nani?
Mariamu.
Lakini Ndacha na wenzake hapa Kiswahili ni mtoto ni wa nani? Tuamini Ndacha au tuamini kitabu? Namuuliza Yesu 1:49 Yohana.
1:49 Yohana
Unamsingizia Yesu kule mwenzangu. Hilo ni swali Yesu aliulizwa. Wewe unakuja kuuliza Waislamu hapa Kiserian. Si hatuna shida na mwana wa Mungu. Hatuna shida naye hiyo. Si unajua Mungu azai.
inasema 49 inasema 1:49, Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu.
Teremka mwanangu. Aha. Safiri haraka. Nini? Sikiliza, huyu ni mtu anazungumza na Yesu. Sio kubahatisha vile huyo Yesu wenu alikujaga hapa Kiserian juzi. Mnajua alikuwa mna Yesu hapa siku nyingine hapa. Si kweli? Sasa huyo Yesu alikuwa anaongea na huyu macho kwa macho, anamuulizaje?
Nathanaeli akajibu, Rabi.
Unacheka, alikuwa hapa na hata huyo waziri wa ulinzi alifanya vizuri.
Alifanya vizuri sana.
Kutuondolea Yesu wa Kristo hapa. Karibu apoteze watu.
Yesu bandia
Hata mama anasema niligusa nikapona.
wapi?
Ovyo, upone wapi? Twende mwanangu.
Ulienda hospitali. Na inasema huu mwana wa Mungu ndiye mfalme wa Israeli.
Huu mwana wa Mungu. Wewe ni mfalme wa Israeli.
Yesu akajibu akamwambia,
Akasemaje? Yesu ndiye anatoa majibu, si Ndacha. Yesu akasemaje?
kwa sababu nilikwambia nilikuwa na chini ya mtini wa nini, utaona mambo makubwa kuliko hayo.
Ehe. Kama ya kuuliza Yesu mwana wa Mungu, twende.
Akamwambia, amin amin nawaambia,
Nini? Ni ukweli, ni ukweli nawaambia.
mtaziona mbingu zimefunguka.
Nataka Mkristo mmoja tangu azaliwe na ni mzee anatembea hapa na umvi, aniambie aliona mbingu zilifunguka wapi? Yupo?
Hata ndacho naona anyoshi. Hakuna. Twende mwanangu.
Na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Wakifanyaje? Yesu anasema malaika watashuka juu ya mwana wa nani?
Adamu wa Mungu.
Lakini Ndacha anajua ni mwana wa nani? Amkeni wa Kristo. Wewe mtoto, 7:55 tunawapeleka mbinguni.
Ndio baba.
Huyo ni Roho Mtakatifu, hiyo sema nadanganyana.
Mambo ya Matendo 7:55 ina nawe baba inasema hivi
Ndio. Naam. Safiri mwanangu. Nini?
55. Basi lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Huyo ni Roho Mtakatifu anazungumzia mambo ya Yesu.
akakaza macho yake akisema, akitazama mbinguni akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Twende. Ehe. Una nini? Na Yesu mkono. Kumbe si kukaa, ni kusimama. Twende.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Nini? Tazama. Ndiyo. Mwana wa Adamu wapi? Wa Asanti. Huyo ni malaika Roho Mtakatifu anajua Yesu amesimama mbinguni kwa mkono wa Mungu, lakini ni nani? Ni mtoto wa Adamu. Kikosi chote cha Ndacha, angalia mwingine pale anakuja uso kama amelamba ndimu. Sijakubatiza mimi. Changamka mwanangu. Sasa Qurani inasema wale ambao wanasema Yesu Luka 32 1:32 kwanza.
Hey. Mambo ya Luka 1:32.
Ndio. Teremka mwanangu.
Naye baba 1:32 inasema
Ndio. Yeye alienda 35 alivyo mjanja.
huyo atakuwa mkuu,
Huyo atakuwa mkuu. Waislamu duniani nzima hawajapinga Yesu si mkuu, ni mkuu kwa sababu ya maneno ya Mungu. Takbiri Waislamu. Twende.
ataitwa mwana wa aliye juu.
Ataitwa Hiyo ndio nina shida nayo mimi, mje mtuambie waliomuita Yesu mwana wa Mungu ni Mariamu, waliomuita Yesu mwana wa Mungu ni akina nani na ni wakati gani? Maana andiko linasema ataitwa mwana wa Mungu. Mariamu alipewa kazi moja tu ya kubeba mimba na akaambiwa mtoto ni wa kiume na jina atamuita Yesu, nukta. Malaika akatabiri kwamba kuna wakati Yesu ataitwa mtoto wa nani? Si ameitwa hapa leo na Ndacha. Mapepo wamemuita. Alafu Paulo akampalilia Paulo sana eti msikitini. Unajua alifanya kazi gani? 26:9 Matendo. Wewe
26:9.
akampalilia Paulo, wewe unaweza kufuru msikitini, nani atakubali hiyo? Soma mwanangu.
Kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana
Ndio. Twende. Ndio. Yaani anapinga kazi yote ya Yesu. Paulo kazi yake ni kupinga. Teremka.
na jina lake Yesu Mnazareti.
Ndio. Teremka.
Nami nikafanya hayo Yerusalemu, niliwafunga wengi miongoni mwao watakatifu
Twende. Watakatifu Paulo anawafunga tena anaamrisha wauawe. Teremka.
ndani ya magereza, kisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nilitoa idhini yangu.
Ndio. Safiri. Teremka.
Na mara nyingi katika sinagogi yote naliwaadhibu
Mara nyingi alifanyaje? Watu wanamwabudu Mungu, Paulo anakuja anawapiga, anawaadhibu kule ndani. Kisha
na kuwashurutisha
anatupiga, anatusurutisha, anatuamurisha tufanyeje?
kukufuru.
Yaani sisi anatupiga, anatulazimisha tukufuru. Kufuru gani alileta msikitini? 9:20 Matendo.
9:20. Asante baba. Haya, nawe baba 9:20.
Hiyo ndio kufuru alileta, nani atakubali?
Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Wapi? Kwamba nani atakubali?
Wewe, hebu lete msikitini.
2:16 Qurani.
2
Sasa tusafishe mazingira kwa dakika zilizobakia.
2
Wale wanaomuita Yesu nzuri hizo mwana wa Mungu wanaitwaje na Mungu mwenyewe?
2:116.
Safiri haraka.
Na makafiri wanasema,
Ukisikia mtu duniani anasema Yesu mwana wa Mungu ni nani?
kafiri.
Makafiri mkono juu. Mbona hamnyoshi? Mnyo Waislamu. 1, 2, 3. Hao wengine wote ni Waislamu, tunaona ni waongo. Makafiri washanyosha, hao wengine wote ni Waislamu. Teremka mwanangu.
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu, vyote hivyo vilivyomo mbinguni na ardhini ni watoto wake.
Wanasemaje? Nini? Twende. Safiri. Ndio. Safi. Kwa hiyo vitu vyote ni viumbe, mpaka Yesu ni kiumbe cha nani? Cha Mungu. 9:30 Safiri mwanangu.
Nawe baba 9:30.
Ungekuwa umefika.
Nimefika baba.
Yaani ungekuwa unanielewa mwanangu.
9:30 baba. Nawe baba inasema 9:30.
Nini?
Na Mayahudi
Hujafika? Mayahudi ndio walianza tabia hii, sio Wakristo. Mayahudi ndio walianza wakasemaje?
Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo
Nini? Uzeri na wengine ni akina nani? Wakristo mkono juu.
Muda umeisha.
Mesha. Barikiwe sana. Mna bahati. Kwa hiyo sasa yule atakayekuja hizi Qur'ani hapa ndio tunafundisha dakika 10.
Asante sana Bwana Yusuf Muhammad. Sasa mmesikia mwana wa Mungu vile amepelekwa pande hiyo na mwana wa Mungu pande ile. Sasa nyinyi waamuzi ni wenu, nyinyi ndio majaji. Qur'an nasema kuna kulazimishana kwa dini, mtu aamue mwenyewe. Sasa nitamkabidhi mwenyekiti mwenza akaribishe mwalimu wa pili.
Asante sana mwenyekiti mwenza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyinyi ndio mna masikio, sisi tumefanya tu kuwaletea nyinyi walimu, mumewasikia. Sasa ninamrudisha mwalimu wa Kikristo atuambie huyu huko amepita ni kweli ama ni uongo, ama mnasemaje? Sasa nalete kwenyu kigogo, Mwalimu Onyango. Karibu Mwalimu Onyango, dakika 10 tuambie huyu mzee amesema.
Haya, Wakristo Bwana asifiwe. Hebu nenda Wakristo kwa mikono juu. Haleluya.
Amen.
Mithali 18:17 tumtengeze mzee aliyetoka hapa kidogo. Naona amechoka, hajakula lunch.
Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa na haki,
Kama aliyetoka. Kwanza mtu anaweza kupanda kwenye jukwaa ili akajitetea ukafikiri ni mwenye haki. Anaongea ukweli, lakini
lakini jirani yake huja na kumchunguza.
kama mimi wacha tumfanyie postmortem tuone kama aliongea ukweli. Kwanza mzee aliyetoka mwalimu wangu amesema Ndacha anasema Mungu ana watoto na Ndacha amezaa watoto wake hajapeana kwa nani?
Naam. Kwa Mungu.
Ni kweli si kweli? Yohana 1:12 soma.
Yes. Yohana 1:12
Mkeni andika hizi ni maandiko mapya kabisa.
inasema 1:12. Bali wote waliompokea
Bali wote wale wote walimpokea Yesu.
aliwapa uwezo, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu,
Alifanyaje? Safi. Twende. Waliozaliwa si kwa damu
wala si kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya mwili, kama vile mzee alikuwa anataka,
wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
kama huyo aliyeteremka, bali basi ndio hiyo. Kwa wandacha waka si kwa mapenzi ya mwili. Sawa msomaji?
Safi.
Ndio Yesu akasema wacheni watoto waje kwa, akauliza swali, huyu Mungu wenu anazaa ana jinsia gani?
Kwangu. Naam.
Yeremia 32:26 soma hiyo.
32.
Swali anauliza, yani ameshangaa kusikia Mungu wetu anazaa. Wao hazai, shida hana mke. Soma kwanza mwalimu hiyo.
Ana mke. Inasema
Kwa watu kimpa atazaa. Soma.
Ali ataniambia.
Watatuambia watatusaidia ukija.
Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Tazama. Safi.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Je, Hilo swali linakuja kwa Waislamu. Ni nini ambacho kinashinda Mungu? Sisi Wakristo Mungu wetu msomaji, hakuna kinachomshinda.
Naam. Kinachomshinda.
Lakini Mungu wa Qur'ani, Qur'ani 6:101, rudia.
Inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Ndio hiyo. Yeye huyo ni Mungu wa Waislamu.
Inawezekanaje awe na mwana hali hana mke?
Safi. Hali oh, kumbe hawa Mungu wa msomaji sasa hana mwana.
Ndio.
Shida ni hana nini?
Moja, hana mke.
Hana wife. Lakini Mungu wetu msomaji, bila wife anapata nani?
Mtoto.
Qur'ani 5:43 twende. 5:45 msomaji nzuri sana zaidi.
3:45 inasema
Ndio hiyo. Kwa sisi Mungu wetu, jamani, Mungu hawezi kumpima. Leo Mungu akisema msomaji, hawa wanaume wote hata msikitini wabebe mimba, si watabeba?
watabeba kabisa.
Si wataenda maternity? Kwani mnashinda Mungu nyinyi? Soma.
Kumbukeni waliposema malaika Ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Semaje? Wewe Mariam, na hiyo ni Qur'ani, huwa hawasomi twende bila kwa msomaji.
za kumzaa mtoto bila ya mume. Naam.
Mariam bila mume anazaa nani?
Mtoto.
Lakini ala Mungu wao bila mke hawezi kupata nini?
Mtoto.
Sasa nani mwenye uwezo?
Yaani Mariamu anamshinda Allah.
Unaona mwalimu? Kwa hapo kidogo umetupa mbao. Akaja akasema hivi kwamba Ndasha haelewi elimu ya majini.
Naam.
Sawa eh?
Sawa.
Hao ndio wanajua.
Wanajua.
Akasema jini, majini ni viumbe, wana serikali yao kama kawaida.
Naam. Kawaida.
Sawa eh?
Naam.
Nipatie sura 72 nimpe taarifa mpya alikuwa hajasikia, twende.
72.
Hiyo Qur'ani hiyo tu.
Taarifa ndio hii inakuja.
Ndio hiyo.
Aya ya kwanza inasema, kumbukeni, inasema imefunuliwa kwangu ya kwamba kundi moja la majini lilisikia Qur'an likasema, hakika tumesikia Qur'an ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini majini, wala hatutamshirikisha yote tena na Mola wetu majini.
Kidume huyo. Hivyo basi nani wanapiga story hao? Endelea. Wala nani wanaongea? Endelea.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa majini.
Nani wanaongea? Maliza.
Hakujifanyia mke wala mwana majini.
Wala nani wanaongea? Kwa lecturer wa kuleta elimu msomaji kusema Mungu hazai ni nani?
Naam. Jini, jini, majini.
Mungu hana mtoto nani? Kwa lecturer wa hawa ni nani? Tunaona ndio maana wanapotea hapo. Kwa leo kusema Yesu mwana Mungu msomaji ni shida. Mwalimu wake aliyetoka anasema tunakufuru. Yohana 10:36 nisaidie.
Yohana 10:36.
Mzee hapo kidogo anaumia. Mpeni maji ya kunywa, endelea lakini.
Anayo hapo.
Yohana 10:36 changamka.
10:36 bwana.
Safi kabisa. Pole pole tu.
Taratibu.
Najua kufika Ijumaa itakuwa tunabatiza kundi kubwa la kanzu. Soma hiyo msomaji.
Tukianza na Ali. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Safi. Kwa sababu kumbe Yesu alisema yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wayahudi wakasema anafanyaje?
Anakufuru.
Kama vile nani?
Waislamu tumekufuru.
Wanasema tunakufuru kwa sababu Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo tabia yao na Wayahudi ni sawa.
Moja.
Ndio hao hapo wamekaa. Tunaendelea mwalimu.
Naam.
Akasema hivi, wanawake ndio wanapeana majina.
Naam.
Sisi tulijuaje wapi katika Biblia Mariamu amesema Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Twende Luka 2:51, msaidie hapo.
Luka 2:51 inasema hivi, akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake.
Ndio hiyo. Safi. Naye mama, yani Mariamu wapi? Kumbe Mariamu aliweka wapi?
Moyoni mwake.
Hakusema.
Hakusema.
Kazi ya Maria ilikuwa kutangaza tangaza, hapana.
Ndio.
Sawa msomaji?
Sawa.
Mariamu aliweka wapi?
Moyoni mwake.
Kwa nini? Luka 1:35, nisaidie hiyo.
Inasema,
Alafu Yusufu ametoka amechanganyikiwa. Amesema msomaji, Yesu ni mwana wa Mariamu.
naam. Ndio.
Akasema Yesu ni mwana wa Yusufu. Akasema Yesu ni mwana wa Daudi. Hiyo yote akakubali.
Akakubali.
Lakini mwana Mungu akafanyaje?
Akakataa.
Kwa nini zingine ulikubali?
Hatari sana.
Kwani Yusufu alizaa Yesu? Daudi alizaa Yesu? Soma.
Inasema malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Akamwambiaje? Safi. Kweli kabisa.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Kwa sababu hiyo nani anasema malaika wanadanganya?
Malaika
Amesema Yesu anaitwa mwana wa nani?
wa Mungu.
Waislamu wanakubali, wanakataa?
Wanakataa.
Kwa kwanza wamekataa malaika.
Ndio.
Ripoti ya Mungu pia sijui wanakubali, hawakubali. 3:16 Mathayo, soma hiyo.
3:16 Mathayo
Elimu ya majini tunayo Yusufu. Majini walisilimu na ni kweli. Na ni wapepo wabaya, soma hiyo.
inasema 3:16, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Yesu baada ya kubatizwa
mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
alafu
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
safi. Tena ni naye sauti ya Mungu imesema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Safi msemaji.
Naam.
Akatoka hapa akasema, alitoa msomaji wangu Matendo, alitoa Yohana 1:49.
Naam.
Sawa eh?
Naam.
Yesu ameita mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Adamu.
Wa Adamu.
Sawa eh?
Naam.
Akatoa Matendo 7:55. Stefano yule mbingu zimefanyaje?
Zimefunguka.
Hebu soma hiyo kwanza nimsaidie hapo.
Matendo
Ngapi? Asante sana, twende.
7.
7:55.
7:55.
Na baada dakika ni 10, twende.
Inasema hivi, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Safi.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Akasemaje? Alafu
Wakapiga kelele kwa sauti kuu.
59 kwa ajili ya muda. Naam.
Wakampiga kwa mawe Stefano,
Stefano alipigwa kwa mawe, akasemaje?
naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Bwana Yesu. Kumbe msomaji, hapo chini Stefano aliomba Yesu apokee nini?
Naam, ndio roho yake
Mwenye kupokea roho za watu, Stefano alijua ni nani?
Yesu.
Hapo hakusoma. Mtume anakubali Muhammad. Twende msomaji. Alulu Mariani, changamka twende. Ndio hiyo hapo.
Alola almarijani.
Safi kabisa.
Israeli akija hawajui.
Hawajui. Ukurasa 51 msomaji.
Inasema hapo inakuwaje akaitwa Israeli?
Hadithi muhimu sana unaifahamu. Ndio hatari sana.
Inasema ukurasa wa 51.
Ndio hiyo.
Inasema hivi, hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam.
Inasemaje? Yaani Muhammad. Nani? Nani atashuka karibuni?
Mwana wa Maryam.
Yesu, sawa eh?
Naam.
Maliza.
Atahukumu kwa uadilifu.
Kwa Muhammad anasema Yesu karibuni anateremka. Sawa msomaji?
Sawa.
Atahukumu kwa uadilifu.
Kwa uadilifu.
Rudi hapo juu. Na hapa kwa yule ambaye roho yangu iko wapi?
Mikononi mwake.
Kwa roho ya Muhammad iko katika mikono ya nani?
Ya Yesu.
Waislamu roho zenu mmeweka wapi?
Ndio amechukua. Hajaiona.
Hajawahi ona, hiyo ni mpya. Kwa hiyo ni mpya imeshuka. Msomaji.
Naam mwalimu. Si hapo msikitini kama kawaida.
Si hapo msikitini, hiyo ni mpya hawajawahi ona wala kusoma wasomi. Akasema hivi msomaji, kwamba Ndacha ni muongo.
Naam.
Sisi ni tunatumia ujanja wa kanisa.
Ni wajanja. Wa kanisani.
Mkweli mwaminifu chukua.
Mkweli mwaminifu.
Iko hapo.
Juzuu ya ngapi?
Iko hapo juzuu ya 3 na 4. Hapo juu juu tu baada ya maisha. Umeiona eh?
Dakika ni moja.
Asante, malizia na hiyo.
3 na 4.
Umeona eh?
Ukurasa wa ngapi?
Hadithi ya 855 twende.
800.
Ukurasa wa 57 twende. Ukifanikiwa kusoma hiyo tumalizie. Baadaye tutarudi msomaji, kuna habari ya majini muhimu tumeiacha kwa sababu ya muda, twende.
Inasema unaweza kutumia uongo.
Muhammad anasemaje?
Unaweza kutumia uongo.
Ati
Unaweza kutumia uongo.
basi kwa hata wakija hapo wanaleta tu uongo, wakisikilizeni.
Huenda hiyo yote ilikuwa uongo hapo.
Hii yote ni porojo. Wacha tusubiri uongo mwingine wa dakika 10 baadaye. Kwa hao uongo msomaji, kwa ni Ni ice cream, hawana shida.
Ni halali.